Timu ngumu, sio timu nyepesi.
Mhm.
Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu.
Okay.
Tunaamini nao wanakwenda kujipanga wapate pointi tatu. Kwa kila mtu anatafuta pointi tatu. Na Mungu tunayemwomba ni huyu mmoja.
Mhm. Mhm.
Sasa bidii yako, juhudi yako, namna ulivyo train uwanjani itakwenda kuonekana. Kwa hiyo sisi tumejipanga, hatuna mbwembwe nyingine za kuongea. Unajua ukiwa unapoteza sana unakuwa unakosa cha kuongea.
Yeah.
Mhm.
Kuna mtu aliye kusema sasa hivi napokea tu chochote nitakachosema nyinyi mimi napokea tu.
Yeah.
Sasa sisi tumefika lengo, tunataka tupate mashabiki.
Mhm.
Timu yetu iko vizuri.
Mhm.
Kinachokosekana ni kitu hiki kimoja, ni nguvu ya mashabiki.
Mhm.
Nguvu ya mashabiki ilijitokeza mara moja Mbeya, tukashinda dhidi ya Ken Gold.
Mhm. Yeah.
Dar es Salaam nguvu ya mashabiki ilikuwa ni kubwa, bahati mbaya goli la kujifunga tukapoteza.
Mhm.
Mhm.
Unajua, na ukiangalia watu ambao wanatuona kama Prisons hatuko sawa, angalia magoli tunayofungwa. Mara nyingi unakuta ni magoli ya ndondokela, tunaita magoli ya bahati nasibu,
Yeah.
Okay.
lakini mwisho wa siku anatukosa, tunamaliza dakika 90 tuko hivyo fresh. Ndio maana this time nimekuja Arusha kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Niamua nimlete afisa habari ambaye yeye ni wa mkoa, afisa habari wa jeshi la magereza mkoa wa Arusha,
Mhm.
Okay.
kwamba yeye anaijua Arusha yake.
Yeah.
Mhm.
Nikamwambia bwana Mr.
Afisa habari mtoto Arusha.
Dismas, wewe sasa mimi sina cha kuongea huku wewe.
Aha.
Nimeamua nimlete yeye, yes.
Bwana karibu sana.
Mhm.
Asante sana.
Yeah.
Yeye anakuwa na vingi vya kuongea.
Yeah.
Sasa tutafanyaje sasa? Ndio mwenyeji.
Eh, ndo
Okay.
Mimi Arusha simfahamu kabisa.
mwenyeji eh. Yeye ndo kawapokea.
Ukiniacha hapa napotea.
Lakini kwa jumla wapinzani wenu mnawatazamaje?
Wako vizuri na mwaka jana ni waliotushusha kwenye nafasi. Tulikuwa tunataka tucheze zile top 4, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwamba angalau mkaweza hii nafasi waliocheza mashindano ya kimataifa Coast, maana yake tungekuwa tunacheza sisi, ndio hivyo?
Mhm. Mhm. Yeah.
Wao walikuja wakatuwin, walituwin kule kwao, tukashindwa kuwafunga, wakapoteza tukapoteza si nafasi.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo ni watu ambao ni wapinzani wetu wakubwa na ni timu ambazo ni kongwe, ukiangalia kuanzishwa kwao zinafanana,
Yeah.
Mhm.
lakini ushindani. Sisi asili ya Tanzania Prison pia iko Tanga, unajua. Kule
Mhm.
Okay.
kuna Small Prisons na wao wako kule.
Mhm.
Soka tunalocheza kwa sasa hivi linafanana, soka la pasi nyingi zaidi.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo tunakwenda kucheza dhidi ya timu ngumu.
Mhm.
Kikubwa tunamwomba tu Mwenyezi Mungu asimame upande wetu.
Mhm.
What?
Coast sio wabaya.
Yeah.
Mhm.
Yes.
What is
Hakikisha inafanya vizuri ili kutoka pale sasa tupate wachezaji ambao watakwenda kuchukuliwa na semaji wakacheze kwenye timu kubwa.
Mhm.
Aha.
Lakini sio tu timu ya wanaume, tuna timu pia ya wanawake ambako ni mchanganyiko wa askari wa kike lakini pia na raia wa kawaida ambao tumewakaribisha.
Mhm.
Tumetengeneza timu ya askari wa kike.
Mhm.
Lengo ni nini? Kama alivyosema semaji, tumeandaa kitalu, tunaandaa miche yetu, shamba lipo kubwa,
Mhm.
Mhm.
tunaangalia miche iliyo bora, tunautoa hapa, tunaupeleka shambani ili tupate mazao bora. Tunaamini kwamba unapokuwa unazalisha wachezaji wewe mwenyewe kuna faida kubwa tofauti na kwenda kununua wachezaji
Mhm.
Yeah.
nje. Tukiongelea swala la gharama na mambo mengine mengi, kwa sababu kwanza mchezaji unakuwa umemwandaa mwenyewe, unamjua vizuri tangu mwanzo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sisi kama Magereza Mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na uongozi na wadau mbalimbali, tunashukuru taasisi mbalimbali, makampuni wanatunga mkono
Yeah.
Mhm.
kuhakikisha kwamba basi timu yetu Magereza FC inafanya vizuri ili baadaye tuweze kupata vijana au wachezaji wazuri ambao ni wazao.
Mnazingatia umri?
Kwa sasa tuna umri tunazingatia, lakini hatubani sana.
Mhm.
Yeah, mnaangalia kipaji.
Hatubani sana, tunaangalia kwanza kipaji. Kwa sababu tunaamini atakapokuwa bora basi sasa kule timu kubwa watasema tunamhitaji mchezaji labda wa umri fulani. Kwa
Mhm.
Mhm.
sisi tutaangalia bwana, huku kwetu tuna wachezaji 1 2 3, je, atawafaa ana umri huu? Kwa hiyo lengo, hata kama atakuwa na umri mkubwa hatafaa kwenda kwenye timu kubwa, akibaki pale ni faida pia, sababu kuna wadogo atawakocha watafanya vizuri zaidi.
Mhm. Mhm.